Dada yetu Hamisa Mobetto sasa naona amemuelewa mshikaji moja kwa moja. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Hapa hapa ni nyumbani kwako panaitwa Bongo Brush na mimi ni Uncle Brush. Mtazamaji, unaweza ukastuka kwamba inakuwaje leo, mbona kaanza hivi? Ni vibe tu mpenzi mtazamaji ambalo niko nalo baada ya kupata taarifa za furaha mtazamaji, kwa sababu bidada kupata ujauzito ni kitu kikubwa kwetu. Tunaongeza familia, familia yetu inakuwa kubwa. Unajua bidada kupata ujauzito na ndugu kutoka nchi za watu ghaibuni huko, sisi kama mashemeji tunakuwa tunafurahi, tunaenda kuongeza familia, na muda sio muda kitu kinakwenda kuwa mwemwere mwemwere. Mtazamaji, nikukaribishe kabla tujaenda mbali, nikukumbushe kama we ni mgeni hapa ndani ya Bongo Brush, hapa ni kusubscribe na kuturn on notification ili uwe mwanafamilia wetu kwa ajili ya kupata maudhui yetu ambayo tunayatoa hapa hapa mjengoni. Mtazamaji, hapa pana maudhui ya aina tofauti tofauti, hasa hasa kwenye sekta zima ya ushauri wa maisha. Hapa bwana utapata kila kitu unachokitaka. Kuna simulizi, story tofauti tofauti, scandals tofauti tofauti, tetesi kadha wa kadha, michezo huku na kule, umbea unaupata, udaku unaupata. Hapa ni nyumbani kwao. Mtazamaji, nikuelekeze kwa uchache kabisa namna ya kusubscribe na kuturn on notification ili tuondoke kwa mbio kabisa kuona kafanya nini na imekuwaje huyu mtu na kwa nini kimya kimya namna hiyo. Mtazamaji, hapo hapo kwenye simu yako chini ya video yako mkono wa kulia pana neno limeandikwa subscribe. Hilo neno unalibonyeza, lipo kwenye kivuli fulani hivi, unalibonyeza ama unaligusa. Ukishalibonyeza litakuletea alama ya kengele. Alama ya kengele ukigusa inakupa uhakika 100% kuwa ni wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipandisha hewani. Ukifanya hivyo mtazamaji, utakuwa umetisha na utakuwa unyama kabisa. Itakuwa wewe sasa ushakuwa mwanafamilia wa Bongo Brush, na mimi ninakushukuru kwa kuendelea kunisapoti wewe ambaye tayari umesha subscribe, unanisapoti kwa kusubscribe. Mimi ninakumwagia madini hapa na maskendozi ya hawa mastaa wa nchi hii na nje ya mipaka ya Tanzania pia tunagusa kuhakikisha kwamba usiboeke wewe, ni kazi yako ni kumiliki simu. Hizi habari tuachie sisi, tutakuletea hapo hapo nyumbani kwako. Mtazamaji, bidada Hamisa Mobetto kama tunavyojua ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Amefanya vizuri katika tamthilia tofauti tofauti na amekuwa akifanya kazi kwa bidii kiasi ndani ya mipaka ya nje ya Tanzania, nako amekwenda kabisa kufanya kazi na ameuza jina lake kule kiasi cha kuongeza wafuasi katika baadhi ya mitandao yake. Karibia mitandao yote ana wafuasi wengi, na ni binti wa Kitanzania ambaye ni mtu wa fashion ambaye anatuwakilisha vyema katika sekta zima ya fashion. Nikimzungumzia Hamisa Mobetto na nikaiongelea fashion, bila shaka unaona ni vitu vinavyooana, ni vitu vinavyokutana. Mtazamaji, kwa kujibrandi kwake amekuwa akipata endorsement kadha wa kadha kutoka katika makampuni makubwa hapa nchini Tanzania, na amekuwa akifanya vizuri, anafanya nao kazi, kisha mkataba ukiisha wanamuongeza mkataba mwingine. Hiyo ni ishara kwamba kazi ya kwanza ameifanya vizuri na ndio maana wamemuongeza mkataba mwingine. Mtazamaji, huyu bidada amekuwa kwenye mahusiano na watu kadha wa kadha kiasi cha kupata nao pia watoto. Ana watoto wawili ambao amewazaa na mastaa wa hapa hapa nyumbani Tanzania, mtu mzima Majizo, mtu mzima Diamond Platnumz, ni wazazi wenzie ambaye amepata nao watoto. Yeye ni single mother, watoto anawalea mwenyewe na hamna kwere, hamna kelele, maisha yanaenda, kwa sababu kwa brandi yake hawezi kupiga kelele kuhusu kulea watoto kwa sababu anajiweza na anajitosheleza. Mtazamaji, bidada huyu amejikita ama amejikuta amedondokea katika penzi zito, penzi shata shata, mahaba ni uwe, mahaba ni ng'ang'anize, mahaba ni ning'inize na mtu mzima Stephane Azizi Ki. Stephane Azizi Ki ni mwanakabumbu, ni mcheza soka wa kimataifa nchini Tanzania na hapa Tanzania anacheza ligi kuu NBC Tanzania. Azizi Ki anacheza katika klabu ya Young Africans ambayo ina maskani yake jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, Jangwani na Twiga. Pale wamejikita Kwa ajili ya makao makuu yao yako pale, basi hapo hapo ndipo utakapomkuta Stephane Aziz Ki. Hamisa Mobetto amemnasa na kuingia kwenye penzi zito na mtu mzima Stephane Aziz Ki. Wamekuwa wakituonyesha picha zao, wakishare momenti zao za mapenzi, wamepeana zawadi, huyu kamnunulia gari, huyu kamfungulia duka, huyu kafanya hivi, kiasi Hamisa Mobetto amekuwa akifunga biashara zake hapa mjini na kumfata mtu mzima, kumfata mwamba mazoezini, akienda kumpa sapoti na kumuonyesha kwamba unachokifanya ni kitu kikubwa. Na utaungana na mimi mpenzi mtazamaji kwamba Aziz Ki ana performance nzuri sana na ana deserve kuitwa pia mchezaji bora wa msimu uliopita, kwa sababu ameiwezesha timu yake ya Young Africans kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukilinganisha na timu walizokuwa wakishindana nazo, unaona mbio zilikuwa ni kubwa sana kiasi cha wao kuibuka mabingwa. Unaweza ukaona ni namna gani Stephane Aziz Ki amekuwa na mchango mkubwa sana katika michuano ya hapa ndani, lakini pia na michuano ya kafu nje ya nchi ya Tanzania. Mtazamaji, Stephane Aziz Ki kwenye penzi zito na Hamisa Mobetto, sasa penzi limezaa matunda. Hamisa Mobetto leo amejitokeza. Basi sasa hivi wameamua kuweka wazi kabisa, kwa sababu wameficha ficha sana kiasi cha kwamba watu tumekuwa hatujui kinachoendelea, lakini leo Hamisa Mobetto amejitokeza wazi kabisa na kuthibitisha ujauzito. Mpenzi mtazamaji, amini usiamini, Hamisa Mobetto ni mjamzito na ameweka wazi kabisa kwamba huu ujauzito ni wa mtu mzima Stephane Aziz Ki, huyu mchezaji wa Young Africans ambaye anakiwasha na anakinukisha vyema. Mtazamaji, ujauzito wa Hamisa Mobetto umeibua maswali mengi sana kwa baadhi ya watu, mashabiki, mafansi zake wanasema, Hamisa Mobetto, mbona umewahi? Mahusiano hayajapita mwaka, wewe umeshabeba ujauzito. Kuna kipi cha special ambacho umekiona kwa Stephane Aziz Ki? Lakini yeye amekuwa akijibu komenti hizo kwamba mpenzi ama mtu wa kuzaa naye unamuona siku moja tu, wala haina haja ya kumchunguza mwaka mzima, namna anavyomkea, namna anavyomsupport kwenye biashara zake, lakini namna anavyomhurumia. Kikubwa zaidi Hamisa alichokipenda kutoka kwa Stephane Aziz Ki, anawapenda watoto wake wa mwanzo alozana wazazi wenzie. Kwa hivyo hicho kitendo cha Aziz Ki kuwapenda watoto wa Hamisa Mobetto kimemfanya Hamisa Mobetto kuona sasa huyu ni mzazi bora ambaye nikiwa naye kwenye mahusiano ama nikizaa naye atakuwa ni mlezi mzuri kwa mtoto wake, lakini pia atakuwa ni mlezi mzuri kwa hawa watoto wengine ambao amewakuta. Mtazamaji, Hamisa Mobetto amefunguka hayo leo jijini Dar es Salaam. Alikuwa akizungumza na wanahabari na kuweka wazi. Pia ukipita pita kwenye mitandao utaona picha zake za kuonyesha ujauzito wake, na mimi bila khiana nimekuwekea hizo video hapo. Bila shaka unaweza ukaziona. Bidada Hamisa Mobetto ameweka wazi hiyo picha akionyesha kwamba sasa ni mjamzito na muhusika ni Stephane Aziz Ki. Mtazamaji, bado naendelea kukusanya habari zaidi juu ya hili tukio, nitazidi kukuletea na nitakuwekea hapa hapa ujue kinachoendelea kujiri juu ya mahusiano yao hapa. Ili upate habari zetu ni kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Shukran.